Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba mabingwa wa kihistoria Young African leo hii wanaingia uwanjani kuweza kurudi kwa mara nyingine. Hapo nazungumzia Return of Champion. Unafahamu kwamba ni kauli ya Young African kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara na makombe mengine, wamekuwa wakiweza sasa hivi kutumia slogan hiyo kwamba mabingwa wameweza kurudi. Unafahamu kwamba Young African na muda mrefu hajaweza kushiriki mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, na leo hii anaanza mchezo wa awali kabisa, mchezo ambao atakutana dhidi ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria, mchezo ambao unaenda kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, huku mashabiki wakiweza kutohusishwa katika mchezo huo. Hiyo ni kwa sababu ya mujibu wa kanuni za shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF. Sasa Young African imeweza kupata pigo la kuweza kukosekana kwa nyota wake takriban kama sita kwenye mchezo huu wa leo, na kila mmoja amekuwa na sababu zake ambazo zinamfanya aweze kukosa mchezo huu wa leo, na huenda wakawa ni nyota muhimu kwa sababu ubora wao, kila mmoja ana ubora wake maridadi kwenye kikosi cha Young African kwa ajili ya kuweza kukiletea matokeo chanya. Kwa hiyo mimi nikusogezea orodha ya mtu mmoja mmoja. Kwa kwanza niko na Ticha Mukoko Tonombe, moja kati ya viungo bora kabisa na kikosi cha Young African wakabaji. Leo hii atakosekana kwenye mchezo huu baada ya kuweza kuumia kwa siku ya jana kwenye mazoezi baada ya kuweza kugongana na Alidi Aucho. Kwa hiyo Mukoko atakosekana katika mchezo huu wa leo. Mtu mwingine hapa anazungumzia Shomari Kibwana, beki huyu unaambiwa kwamba pia na yeye ni majeruhi kwenye kifundo chake cha mguu kutokana na hayo. Kwa hiyo Shomari Kibwana hatoweza kucheza, lakini hapa italeta mkakasi kwa sababu namba anayocheza Shomari Kibwana namba 2 ni namba ambayo anacheza Djuma Shaban. Djuma Shaban pia leo hii atakosekana katika mchezo huu kwa sababu ITC yake kama unavyofahamu iliweza kucheleweshwa, na Djuma Shaban pamoja na Shomari Kibwana wote ni beki mahiri kabisa, beki namba 2. Kwa hiyo leo ile namba 2 kule itakuwa ikiweza kupwaya pwaya kwa sababu mwalimu atapaswa kuweza kumweka mtu, lakini hatakuwa katika ule ubora ambao umezoea kama Shomari Kibwana na Djuma Shaban ambao uliweza kumuona akicheza siku ya Yanga Day. Mtu mwingine hapa anazungumzia Alidi Aucho, huyu pia ni kiungo mkabaji zaidi kama ilivyo kwa Mukoko Tonombe. Alidi Aucho yeye swala lake la ITC kuweza kucheleweshwa, ndio maana pia leo atakosekana katika mchezo huu wa leo. Huku mtu mwingine hapa anazungumzia Fiston Mayele namba 11 muhimu kabisa kwenye mchezo wa leo pia atakosekana, lakini kwa sababu yupo Yacouba Songne utaweza kuona ubora ukiwa pale pale, lakini akiweza kuumia shughuli itakuwa pale kwa Yakuba, kwa sababu Yakuba ndio peke yake anategemewa kama namba 11 sasa hivi, kwa sababu Fiston Mayele ITC imechelewa. Mkuu Yannick Bangala huyu ni beki namba 4, unafahamu pia ITC yake na yeye pia imeweza kucheleweshwa. Kwa hiyo Yannick Bangala nafasi yake imeweza kuchukuliwa na Dickson Job.
Kwa hiyo Dickson Job leo ndio anapiga pale beki namba 4. Huenda akiumia hapo maswali yatakuja mengine, kwa sababu mbadala wake yani Kibangala hatoweza kuhusishwa katika mchezo huu. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na